Kuna watu wamekuwa wakishangaa vile mimi nimeishi vizuri na watu, sina chuki na watu, so ninatoa wapi maadui? Praise the living God. Sasa pastor, ni nini unaniambia kwamba mtu anaweza akanifunga? Ni nini unaniambia kwamba ninapitia haya kwa sababu ya watu? Anti nimemkosea wapi? Jirani nimemkosea wapi? Workmate kazini nimemkosea wapi? Are you preaching a negative gospel? Are you planting fear in my spirit? Are you teaching me to be negative towards people? No, I'm not. I'm only opening your eyes to reality and truth. The Bible says in the book of John, chapter 16 and chapter, yeah, I believe it's 16 na 17. Yesu akiombea wanafunzi, anaambia Mungu, anamwambia Mungu, hii dunia ni mbaya, na ninapoondoka ninajua hawa watoto wangu ninawaacha kwa dunia. Akasema siombi uwatoe kwa dunia, licha ya kwamba dunia imejaa uovu. Akasema kile ninaomba ni protect them while they are there. Alipoongea na wanafunzi akawaambia, mbeleni nikiwatuma niliwaambia msichukue kisu, msichukue an extra pair ya nguo, hata msichukue viatu extra, sababu kwa sasa mtakubalika. Lakini kabla ya kuondoka akawaambia, niliwaambia mbeleni msibebe, lakini sasa akawaambia, lakini sasa kila mmoja aliye na panga abebe, na kila mmoja aliye na nguo zaidi abebe, hakutakuwa kuzuri. Since the time of John the Baptist until now, the kingdom of God suffereth violence. Tunaishi katikati ya wanadamu waliojawa na uovu. The hearts of men are desperately wicked. Praise the living God. Na tunaishi katika siku ambazo wasiomwamini Mungu ni wengi. Paulo anaambia kanisa, anawaambia tafadhali muniombee niendapo Yerusalemu, Mungu anilinde kutokana na wasioamini. Akasema, I beseech you brethren to pray for me as I go to Jerusalem, so that God will deliver me from the evils of those that don't believe. So we are trying to live our lives in the midst of people who hate God, who hate good, watu ambao mioyo yao inachukizwa na mazuri. Pakawa na mtu katika kitabu cha Judges, akawa mke wake alikuwa ameoa mke, alafu akachukua what we call a concubine. Na yule concubine after some time akatoroka akarudi kwao nchi ya mbali. So huyu mzee akawa amependa ule msichana sana, akaamua kumwendea. Alipomwendea yule mzee, baba ya msichana, wakaelewana na huyu mwanaume na akamruhusu achukue msichana wake, lakini akamwambia wakaekae, wakakaakaa, almost siku kadhaa zikapita. Mara ya mwisho akamwambia, sasa usinizuie kuchukua mke wangu, acha nitoke. Ikawa ilikuwa jioni, na wakati walitoka masaa yakawa yamesonga sana. Akaamua kwenda kwa sababu nchi yote ni ya Israeli. Listen to me carefully. Juu nchi yote ni Israeli, akasikia ako safe. Akasikia I'm safe because all these cities belong to us. So hata usiku ukinipata, nikiingia tu kwa mji wowote ule, nitapata watu wetu na watanikubali. He was a man from Ephraim. So wakati alikuwa anashuka, masaa ya jua kutua yakafika, akaamua kuingia katika mji mmoja wa kabila la Benjamin. Wakati aliingia katika ule mji, alikuta watu tofauti sana. Ilikuwa ni desturi ya Kiebrania, mgeni akija lazima ashughulikiwe. But wakati aliingia katika mji hawakumshughulikia. Ikabidi ameketi katika city square ama katika taita aje sasa Mungetho. Kwa nini mnaita Mungetho?
Ako kataunka hapo wewe, akakaa hapo. Hakuna mtu anamjali. Pakaja mzee mmoja akaona huyu mtu ni kama hii sura inafanana na sura ya kwetu. Akagundua ni kabila lao. Akamwambia ni sawa. Akamwambia nimetoka safari, niko mimi na mke wangu huyu na punda wangu. Akamwambia nimekuja, nimekosa mtu wa kunikaribisha. Wote nimeomba wanikaribisha, wamekataa. Akamwambia ni sawa, ingia kwangu, uoge, ule na unywe, na punda wako watalishwa, utakaa starehe, kesho amka enda safari. Walipoingia kwa nyumba, watu wa ule mji wakashikana, wanaume wote, wakubwa kwa wadogo, wakaja, kumbe ni wabakaji, na walikuwa ni hao mashoga. Na pepo ya ushoga ishindwe, hata ikiletwa na nani, hiyo ni pepo ya kuzimu na ishindwe. Wakaja wakamwambia yule mwanaume huyu mzee mwenye amekaribisha mgeni, akamwambia tupatie huyo mwanaume ili tulale na yeye. Huyu mzee akamwambia msifanye kitendo kama hiki kwa sababu ako hapa kwa hisani yangu, tafadhali msifanye hivyo. Sasa katika yale mabishano ikafika mahali huyu mzee akamwambia tafadhali basi chukua mke wangu na huyu mke wake, muachane na sisi. Wakamchukua yule sasa the concubine. She was raped all night. Na wakati alijaribu kurudi akajikokota akafia mlangoni. Wakati waliamka asubuhi, yule mzee kufungua mlango akapatana na maiti ya mke wake. Akakasirika sana, akakatakata mke wake vipande 12, akavituma kwa kila kabila la Israeli. Na the rest of the story utajisomea katika Judges. But he did not expect that people would be that wicked, especially watu wetu. Praise God. Later on walipigana vita mbaya sana baadaye na kukafa watu wengi sana, but that is not my point. Sasa tunaishi hiyo dunia ambayo watu wanafikiria ati we are now civilized. Kwa hivyo hakuna mtu ako na haja na mimi. Lakini tunaishi dunia mbaya. Yesu akasema ikiwa wamenifanyia mimi hivi mti mkavu, na nyinyi mti mbichi watawafanyiaje? Akasema ninawataka muishi kwa hii dunia mkiwa werevu kama nyoka, lakini mkiwa watulivu kama njiwa. Akasema my people perish for they lack knowledge. Akasema wana wa dunia hii ni werevu kuliko wana wa ufalme. Wanaelewa dunia, wanaikaa, lakini wana wa ufalme hawaelewi. So tunaishi dunia mbaya. Nikawafunza last year, ikiwa ni duka unataka, ujue sio wewe pekee unataka duka. Na ikiwa ni promotion unataka, ujue hiyo promotion kama nafasi ni moja in an organization, ujue sio wewe pekee unataka promotion. Na kila mtu ataegemea msaada ambao anaufahamu. Yule ametoka Kisii na hajaokoka atajua kwamba tunaendaga kwa makaburi tunainua roho ya babu. Yule ametoka Ukambani atajua ninasiaga miti, ninakuja ninamwaga vitu kazini, hii kazi ni yangu. Shetani ashindwe. Aliyetoka naye aliyejua kwenda Mombasa ataenda, atajua mimi naendaga Mombasa natupa mayai kwa bahari, kunatokea jini, jini linanisaidia, ninapata promotion kazini. Naye mtakatifu anabaki akisema the will of God must be done. Who told you? You must enforce the will of God, for the kingdom of God suffereth violence. So only the violent, only the violent, those who will use their God as a weapon, only they. And I gave you an example, nikawaambia, there is a time God spoke to Israel. Akawaambia endeni hii vita mtashinda. Walipoenda kupigana na walikuwa Waamaleki, were they Amalekites? Yule mfalme mwenye I think they were Amalekites. When they went there, God had promised them victory. Walipofika wakapiga yule, wakaanza kupiga ile nchi. Yule mfalme akaona kumeharibika, akachukua watu wake wa karibu na wafalme na watoto wake, akajaribu kutoroka, akaona imeshindikana.
So mwishowe alienda akachukua mtoto wake, the firstborn son mwenye alikuwa anafaa kumrithi, akamteketeza mzima mzima kama dhabihu kwa miungu yao. Immediately vita ikageuka Israeli. Yet Mungu alikuwa amewaambia watashinda. So if the people of the world know how to go to their gods, then we must know how to go to our God. Are we together? The name of Jesus is not a name to be believed. It's a power to be used. It's a weapon to be used. Salvation is not just something superficial. Ni kitu lazima kitumike. Natumia wokovu wangu kuestablish ufalme wa Mungu duniani. Na ndio maana hata damu ya Yesu haikuwa blood to be believed, ilikuwa ni damu ipakwe kwa milango. Ndio malaika akija apate ile damu anakosa kuingia kwa hiyo nyumba, ule malaika wa kuangamiza. So we must now begin to be active with our faith, not sitting back like vile ostrich akiona moto kwa jangwa anaingiza kichwa mchangani hoping that moto utapita. You'll be roasted. Tunaishi dunia mbaya. Are we together? Hiyo duka yenye umeona at the best corner of the city, sio wewe pekee umeona. Wa majini ameona, wa uchawi ameona, wa uganga ameona, mganga mwenyewe ameona. Wacha wa uganga, mganga mwenyewe anataka ofisi tao. So na wewe mtakatifu, itakubidi ujue jinsi ya kukaa katikati ya waovu ukiwa upande wa Mungu wako, bila kushawishika kuingia katika uovu wao, na pia bila kuangushwa na uovu wao. Now, back to what I was reading, something very interesting about Numbers chapter 22. Go back. Go back. Now you'll understand as I explain this from verse 1 again. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu, ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. For your information, these Israelites did not know about the existence of a people called Moab. They had never interacted before in their history. It is the first time. So there was no enmity between Moab and Israel because they have never met. Kuna mtu ananielewa? Nataka kuondoa hilo jambo limekupumbaza ati I'm so nice to people, sijaikosana na watu, so why should I be attacked? I want to show you why you suffer attacks. You don't need to hurt anyone. So at this point, Moab ndio wamesikia kuna watu wanaitwa Israel. The Israelites we are talking about, they have been in captivity for 430 years in Egypt. They have never left Egypt. So they don't know kuna watu wanaitwa Moab. So wakaja wakapiga kambi katika jangwa. Mahali walikuta tu empty ground, wakapiga kambi. While they were there minding their own business, not knowing that there is a people called Moab. This is what was happening. Endelea. Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. They did not know somebody was watching how they were getting promoted so quickly. They were still wondering, why is this church growing so fast? Sika unanielewa? If you want to survive in this world, either remain totally poor, doing nothing, and die like a fly, or if you want to live the life God has called you to live, you must be a man of war. So stop singing that song bila kuielewa. I'm a soldier. The moment you declare you're a soldier and you're not fighting, you'll be cooked, my friend. Utapikwa. Hallelujah. Praise God. One time, Father akafungulia kondoo. Me, I was innocently standing kwa mlango.
Mimi si kondoo, mimi si fadhe, I'm minding my business. But the problem is kondoo zinapita. So zilipitia wapi? So I should have either chosen niwe kondoo ama niwe fadhe, tukae na yeye pande hii. So if in this life wewe tu uko, sikosanagi na watu mimi. Utapitwa na wewe. Your very existence is threatening some people. Your very existence is threatening some people. And many pastors will not tell you these things. I'm not claiming ati ni mimi tu najua. Najua wengi wanajua, but wengi hawataki kuambia watu. But let me tell you the truth. We are living in a wicked world. You will dream all the dreams about a good life, but kama hautaamka kupigana, they will remain dreams. Kuna mtu halali. Somebody halali juu tu alikutana na wewe na hamjuani, total strangers. Alikutana na wewe umeshikana mkono na bwana yako. Okay. Kuna mtu tu, just this, I'm telling, just this, super, super, total strangers to super. Hivi tu mnaangaliana mkikumbuka labda hata ni anniversary yenu ya pili. Hivi tu mkiangaliana tu hivi, unakuta kuna mama mpaka ameangusha trolley mpaka imepita hivi. Uchungu ni kwa nini kwake ifanyiki? Kwa nini mimi siangaliwi hivyo? Kwa nini kwangu just that? And then coincidentally anakuja anajua kumbe mnaishi ploti moja, and an enemy is created unintentionally. Shetani ashindwe. This is the, ama ninaongea kitu haiko? So where did you get an enemy? It is the moment you started living the life of God. And the Bible says something very clear. Yesu akiomba akasema, they are not of the world. Therefore, the world has hated them. Sema, I give them your word. Are we together? And the world hated them. Akasema, if they were of the world, the world would love them as its own. But because they are not of the world, vipawa wamebeba si za dunia. Maombi wanaomba si ya dunia. The purpose for their living is not worldly. Therefore, the world will reject them. The world will try to punish them. So, hawa ni Israeli, nisitoke kwa topic yangu. Israel hawajui kuna mtu anaitwa Moab. Moses ajui, Aaron ajui, the Israelites wote hawajui. They are just walking, minding their business. The moment walifika wakapiga hii kambi, Balaki mwana wa Sipori, now the king of Moab, akawa alikuwa amesikia ripoti kwamba hawa Waisraeli everywhere they go kuna kibali fulani. Imagine Israeli wameenda wakashinda Waamori wakipigana tu vita vyao, and then wamekuja wametulia mahali. The king of Moab akasikia vile wamefanyia Waamori, lakini hawajachokozana na Waisraeli. Give me the next verse. Moabu akawaogopa hao watu sana kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. There are people who are basically threatened by your success. People who are threatened by your, inaitwa meteoritic rise. Unainuka haraka sana. There is a pastor who is threatened. Ati yeye ako kwa mabati mumejenga ya mawe, washirika watakuja kwenu. So atakuwa na a sleepless night. Na ataskimu usiku na mchana. I'm trying to bring it as close as possible to your understanding. Hujaiona tu hivi boss akianza kufurahi na kazi yako tu hivi. Na hakuna, you have not done anything extraordinary. You have just been yourself. Either you have been true, umekuwa mtu wa ukweli ukweli. Either umekuwa mtu wa bidii, just that.
Somebody else in that organization, nakwambia ni karibu ajinyonge. And this is why watu wengi hapa mlipeanwa kwa maanti. There is a problem kwa maanti sana. Kwa hivyo kama wewe ni anti ya mtu, ombeaga roho yako sana. Wasichana wawili wakizaliwa boma moja, kuna kuwaga na mashindano very natural. Ni nani ambaye atakuwa mzuri kuliko mwingine? Are you together? Ni watoto wa nani watakuwa wazuri kuliko wa mwingine? So madhe kwa kutojua, kwa sababu yeye anaona hajaikosea sister yake, anaachilia watoto kwa mikono ya anti yake hata mwezi mzima, hataki kujua what is happening. Kumbe anti ako threatened kwamba watoto wa sister yangu ni werevu kuliko wangu. Sasa hapo ndipo anatumia mamlaka ya wewe kuachwa kwake. Juu sasa mzazi akikuacha kwa mikono ya mtu, huyo mtu umeachiwa ndiye mzazi. Sasa anaanza kuwa anashika mtoto, anamwekelea kichwa, anasema hii nywele yako hii. Sasa juu wake hana hiyo nywele ya mtoto wako imeanza kumsumbua. Small things, they are indicators of very dangerous things zenye zimefichika kwa moyo wa mtu. Umeelewa ni kwa nini unasumbua watu bila kuintend? Kuna mtu tu anaumwa na nguo umevaa. Nguo hata mkinunua the same nguo the same, muinunue kwa duka, wewe ikukamata vizuri, yeye ikae kama amevaa curtain. Unajua miili haifanani. Unajua miili haifanani. Hiyo pekee imeunda adui. So Moabu akaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Now look at the action. So some people may not attach an action to their jealousy and envy and the fear of your progress. Some may not act on it so much. However, be very cautious about people who take action. Na juu utajua wengine mnajuliaga matunda kwamba guy kumbe hakusema tu. Mtu hajai kuja hivi akwambie na hii duka yako unauza, the following day hauna kitu kwa shop. You can't, hawezi eleza what happened. 1 month down the line, my shop is dying, customers are not coming. I love your attention. Naona vile mna sasa umeanza kujiona. Umeanza kujiona. Unapata tu kijana mzuri anakuuliza, mnaanza sasa mipangilio. Mtu anakuja, unaenda na wewe unapayuka. Ujui unapayukia Moabu. Unamwambia we. Anakuuliza, mbona una smile smile hivi siku hizi umejaa furaha? Anambia nikupendwa. Ni nani huyo? Unamwambia ni Jimmy. Uhuhuhu. Sasa vile Jimmy atakutoka, vile atachomoka, sasa unabaki ukiuliza ni text niliandika vibaya, ni kutukanana, nilivaa nini, whatever happened. I'm teaching you how to live like snakes. Are you together? Juu Yesu amesema muishi kama nyoka, yani werevu. You can't fool a snake that you are a friend. Hata ukikuja na njia gani, nyoka anakuonea mbali. Ukikuja na nyuma anageukaga, anaangalia hii side umekuja. Ama hujui kwa nini inaitwa be wise as snakes. Nyoka hawezi kukuamini alale ati uko mahali. No. Uangalia hata wale wamedomesticate. Kama ukikuja nyuma, nyoka anapinduka anakuangalia na nyuma. Ukienda hii side they never trust your intentions. Hata mimi I don't trust your intentions. Are you together? Hata hebu ambia mwenzako, ambia I don't trust your intentions. And I'm not training you to be negative. I'm training you to be sharp. Okay. Mtu akuongeleshagi kazini ama mtu akuongeleshagi kwa ploti, mwaka imeisha, amsalimiani nini na nini, and then all of a sudden unaona tu mtu amekuja na chakula akicheka. Anakuambia, rafiki yangu, rafiki, nimefanyika rafiki overnight. 1 year au niongeleshagi. Have I become a friend overnight?
Na wewe unasema, "Hey, what I've been praying for." Unajipeana hua, unanyolewa. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba. Na siku hizi nasikia watu wakiambiwa kitawaramba. Sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka, kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Tuendelee. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama, wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Give me this in English kidogo tu. He sent messengers to summon Balaam, son of Beor, who was at Pethor near the river in his native land. Balak said, a people has come out of Egypt. They cover the face of the land and have settled next to me. Now, come put a curse on these people because they are too powerful for me. Perhaps then I'll be able to defeat them and drive them out of the country. For I know that those you bless are blessed, and those you curse are cursed. Bwana Yesu asifiwe. People take action. Anakaa hivi anaona these people, hii salon inainuka sana, hii duka inainuka sana, huyu pastor anainuka sana, wacha nitafute nitamzimaje asije akanishinda. There are people who are serious about their faith. They believe in their Balaam. You better believe in your God and take action. Balaam said. Sasa Balaam amekubali after mpaka punda kumuongelesha ikimwambia usiende. Yeye ameamua hapana, hawa lazima nikawaroge. Unajua uchawi ni hii kazi tu ya mtu kujaribu kukuwekea jambo in the spirit la kukuzuia. So watu wanashangaa kurogwa ni nini? It is simply watu wanatafuta huyo Balaam, na mabalaam ni wengi, na Yesu akasema kwa Revelation ya kwamba mumefuata mafundisho ya Balaam. So Jesus acknowledges kwamba kuna watu wanaroga watu. So Balaam is about to try 5 times to bewitch Israel, ndio Israel washindwe. So nia ya yule mtu mwenye anaendaga kwa nguvu za giza inakuwaga ni kukuwekea jambo la kushindwa katika anga zako. So kuna watu ambao kazi yao usiku na mchana wakajaona kitu ambacho kinakiuka. For example, ile level wamekuweka. There is a time I taught tukiwa kule kwa mabati, na imagine niliamshagwa usiku after tumenunua uwanja, nikaamsha usiku na sauti, kaambiwa, "Pastor, kuna vita when you surpass expectations." When you surpass, I remember I taught that, sijui kama unakumbuka. Wakati watu wamekuwekea na nikapewa kitabu cha Nehemiah. When I woke up to read, actually ilikuwa the same, kwamba vita ya Nehemiah haikuwa serious sana. The moment waliona this guy is not stopping, we thought atakuja only to this point. That is when they started now kutaka kumuua, kwa sababu ameenda beyond the expectation. Kuna watu, the moment you are a cleaner in an organization, the moment uko na kibanda, the moment unaishi single room, you are okay and they have no problem. But the moment you start talking big things, doing big things, then expect big battles. Are we together? Even with your own friend. Most friends are your friends because you are sharing levels. Andika hapo. Most friends are your friends today because you are sharing levels. Talking the same language, dreaming the same dreams, so they don't feel threatened because they feel haujaniacha na chochote. Problem is, what will happen the day you begin to surpass their expectations? Ukiquit, ukitoka hiyo class, When God starts doing kile alitaka na wewe, will they remain friends? Or will they try as much as possible to crush you ndio utoshe kwa their expectations? And that is why friends always speak like this. Haya, uko na dress poa aje? And because we are spiritually illiterate, we don't read into words. Hatuelewi ni nini mtu anasema. Out of the abundance of the mouth, of the heart, the mouth speaketh. So when somebody is wondering, how come today you have a dress? That tells you huyo mtu amekuweka wapi. So the day you have 2 or 3, si swali utaulizwa, ni Balaam atatafutwa. Kwani nimekuacha nyuma? Wacha nirudi tu nyuma tena. Wakati mnaongea na a friend, and if you have 10 friends, you are a liar. You are a very deceived person. 10 friends. 10 friends. Pastor aje sasa? Hata Yesu alijaribu ikakataa. 10. 10. Alipofika 12 alikuwa na muuaji katikati yao. Na the moment aliwafanyia mtihani, only one passed. The rest of them, the rest of the 12, hata hawakuwa wanamjua yeye ni nani. Unakumbuka akiwauliza, na nyinyi mnasemaga mimi ni nani? Walikula ulimi wote isipokuwa Peter. Na hata akaambia Peter, hata wewe ni Roho wa Mungu amekufunulia. 10 friends. Semaga niko na watu 10 tunajuana. Stop qualifying people and giving them rights over your life, calling them friends. David had only one friend. Alikuwa anaitwa Jonathan. And the Bible says a friend is somebody who is ready to die for you. So if you have 10 people who are willing to die for you, you are a liar. Some people you call friends, you only have them temporarily because your circumstances are similar for now. When they change, you have a real enemy who knows you really well. Because when you shared friendship, you revealed everything about yourself. And that's why I tell people, even in church, walk in, listen to whatever is happening, socialize with a few people, but not deeply, and then go home. Anything else you want to do with your husband and your wife and your children. Ni nini sasa mnanigomea? Ama niwaambie kile masikio inapenda kusikia? Nani hapa akona marafiki? Okay, Facebook is lying to you. Ati you have 4,000 friends. Wote walituma friends request. Wengine ni wewe ulijaribu kuwaita. Those are not friends. They are people who know you exist. And you know they exist. A friend is somebody totally different. Another friend alikuja kuingia kwa life ya David way later. Alikuwa anaitwa ule mzee wa kutoka Bahurim, yule mzee mwenye alikuja akamletea mikate akamwambia juu ya uzee wangu sitaweza kukufuata, lakini alikuwa anaitwa Barzillai. Only two in scripture. Joab, the commander of the army, was his cousin. He wanted to kill him. His cousin. Amasa was his cousin. Brother to wote walikuwa cousins, eh? Joab, all the commanders of the army walikuwa relatives. But Joab killed Amasa, his cousin. Why? Juu Amasa amekuja akaambia David, mimi nilikuwa naongoza jeshi ya Absalom. Na sasa juu Absalom amekufa, mimi naweza kurudishia jeshi yote wawe loyal kwako. Cousin yake the other side Joab akajua huyu akileta he will be more popular than me. Akamfuata. Kaenda akamwambia, my brother, kuja tuongee. Wakikuja kumbe amemfichia kisu. Tumbo pa, neno linasema matumbo yake yakamwagika.
David akilia akasema, oh, mbona umekufa kama mjinga? Na ndio nakulilia usikufe kama mjinga. Shetani ashindwe. Nani anasikia kama dunia ni mbaya sasa sana? Dunia ni mbaya. Dunia ni mbaya. Unaona wakati nyote mnafungiwa nyumba, there is a lot of friendship in that plot. Wacha uanze ni kama umeleta TV, hata kama ni ajira, ni sister yako amekupea ukuje umwekee. No arogwo. Why? You are surpassing expectation. People will not let you just go. Ati sasa umepata promotion sijui ni no. Nakwambia imefika mahali hata wagonjwa hospitalini. Siku yenye unapona hata usiwaambie nimepona. Usiwaambie ninatolewa leo, wapigie ukiwa home. Uambie nilitoka. Hawatakuachilia hapo. So if this is the world we are living in, how will we survive? That is the problem, but what is the solution? Now, very quickly, wakati Balaam amejua, sorry, Balak amejua wale wanainuka haraka na watanishinda, alienda kutafuta nguvu za kiroho. Na hapa ndipo watu wengi walibaki makanisani lakini hawatafuti nguvu za kiroho. Aha. So ikawa watu wengi wako na Ukristo fulani. This is 2 Timothy chapter 3. Wako na Ukristo fulani, uungu fulani, but denying the power. And the kingdom of God is not empty words. The kingdom of God is about power. Kama utatembea na nguvu za Mungu, you are a soldier, a declared soldier in the army. Lakini mwenye hujabeba chochote, Al-Shabaab watakutwanga. You must walk in power. Pastors must teach people to pray. And not just pray for bread. Not just pray for food. Are we together? Actually, me, I don't pray for food. It's already on the table. Me, I'm fighting demons. I'm thanking God for food even before it's cooked. Asante kwa hii unga Mungu. Ikipikwa ilishaombewa. I don't want to deceive myself juu nilichora msalaba hivi, sasa tuko sawa. No. You need to leave the food. Ingia prayer room. Sema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaishi dunia ya waovu. Na ninajua ndio niishi maisha inatukuza Mungu. Inabidi nipigane vita vya kiroho. You begin to deal with real and imagined enemies. Now look at what God tells Joshua. Anamwambia, you must be the one. Si mimi Mungu tena. You must be the one kugawia hawa Israeli mashamba. Wakikosa, si mimi. Sasa Mungu akikwambia wewe ndio deliverer wa kwenu, utakufa kienyeji kienyeji. Mungu anasema mkitaka ukombozi, nimewainulia huyo msichana kwenu, nimewainulia huyo fulani kwenu. Haujanielewa? Let me drive this. Itaingia. Sasa Mungu anamwambia, na juu ni wewe lazima ulete ukombozi kwenu. Juu ni wewe lazima ugawie hawa watu mashamba yao. Be courageous. Why? Utakutana na vitisho usurrender. Anamwambia be courageous, alafu anamwambia all the days of your life hakuna mtu ataweza kusimama mbele zako. Why is God making this so important? Anamwambia anyone who is carrying such a big mandate, lazima watu watasimama mbele yako. So hakumwambia no one will ever stand, alimwambia no one will be able. So anamwambia sababu wewe ni wa kibali, sababu wewe nimekukusudia uwe mtu wa kwenda mbali. Sasa kuna kitu extra unahitaji cha kuondoa wale usimama mbele. Let me make it simple. Nani hapa anataka kuinuliwa? Work more on how to stay on top, not how to scale the height. Pigana sana, utakaa aje hapo juu, juu ile mawe utakuwa unarushwa pale. Ile vita itakuwa when you are on top. Huh? Praise God. Apostle, nimekaa na wewe. Ile vita tunapitia leo ndio vita tulikuwa tunapitia tukiwa na washirika 20. Vita ya saa hii ni life and death.
Ya wakati huo unakuwa ignored. Hata na tupepo tudogo tu inaona, sasa wewe tunasumbuania nini? Pigana na wale wa level yako. But there comes a time you begin to scale heights. So you worked on how to go. Now I'm teaching all of you to work on how to stay there and how to profit from being up there. 2 Samuel 22 verse 34. This is something you should mark. Anyone who prays na unataka kupanda juu, hebu ombaga hii maombi sana. Pray this prayer kabisa. 2 Samuel 22:34. He makes my feet like the feet of a deer. He enables me to stand on the heights. Give me Psalms 18:33. Psalms 18. We juxtapose these two. Psalms 18. He makes, Burudi verse 30. We start from there. Kuna several verses hapo. Mungu njia yake ni kamilifu na ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana, na ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Miguu yangu anaifanya kuwa ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ha? Anaifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba. He trains my, give me 33 now, I flow from there. He makes my feet like the feet of a deer, and he enables me to stand on the heights. Unahitaji kutafuta Mungu mpaka akuwezeshe kukaaga juu. You can have a congregation kama wewe ni mtumishi, but how to stay on top there? Unaweza kufa uache the congregation, ile vita iko pale. Ndio unataka kukaa na ndoa, but have you asked yourself, why is it that kwetu wasichana wote saba hakuna mtu ako na ndoa? They are women like you. Ni nini inakudanganya wewe utakaa pale tu kirahisi? Lazima uulize Mungu, God, give me the grace to stay on top. It's one thing to receive. It's another thing to retain kile umepewa. So Daudi anasema hivi, Bwana anaitengenezaga njia yangu inakuwa mzuri. Huyo huyo Mungu ahadi zake ni kamilifu, lakini hawezi kupatia hizi ahadi kama kwanza hajafunza mikono yako kupigana vita. Kile kiliangusha shosho yenu bado kiko. Kile kilizima waimbaji Kenya bado kiko. Kile kimemaliza wahubiri Kenya bado kiko. Aha. Kile kilitoa huyo mwenye ulireplace kwa ofisi bado kiko. So tafuta Mungu akupatie nguvu za kushinda hiyo vita so that you can stay on top. There are enemies you even don't even today think they exist, simply because you are you. Joseph was just being himself, and then Potiphar's wife was being herself. Come on. Joseph was just being himself, minding his own business, and then akawa ajui akona kitu kina attract kupigwa. Ay. Okay. Ukitembelewa na wageni unachinjaga jogoo mgani? Ade? Yule ni nani? Si useme acha kukula ulimi. Yule? Yule mnono. So makosa ya huyo jogoo ni gani ndio akufe hiyo siku? Eh? Amekufia nini? Hii kibali munatakaga ina attracting vita hivyo hivyo. Praise God. If you are the only sister that is driving kwenu nyumbani, hey, your sisters are no longer your friends.
I know you won't like me after I say this, lakini I'm telling you the truth. If you are the only sister kwa wasichana wanne mwenye ako na ndoa, hawaja camp kwako because they are happy. If you want to survive in this world na niwe pekee uko na mkate, itabidi ujue jinsi ya kukaa. Watu wanaona hiyo mkate wanawaza mambo mingi sana. Watu wanaona ni wewe pekee unakujaga job na gari. They will call you colleague, but stop calling them friends. Are we together? Sasa kama wewe basi ni mwimbaji na ujui kile kinaweza kukuangusha, ulipanda hapo juu kwa nini? That is a by the way, ndio wale watumishi. After umepata kakitu ndio unaanza kugundua wanawake ni warembo kanisani kuliko. Sasa ndio unaanza kuambia bibi yako, na si uvaage kama fulani, si ufanyage kama fulani. Ni kushindwa, unashindwa kufikia yule. Sasa unataka kuconvert huyu akuwe yule. Ukiendaenda mbele unatupa huyo. Sasa unasikia ndoa ilishindikana, unachukua mshirika. You must know how to stay on the top. Si kitu rahisi. He makes my feet like the feet of a deer. He enables me to stand on the heights. Verse 34, very important. He trains my hands. Lazima ukubali Mungu akufundishe kupigana. My arms can bend a bow of bronze. Endelea, 35. You give me your shield of victory and your right hand sustains me. You stoop down to make me great. And maybe you broaden the path beneath me so that my ankles do not turn. I pursued my enemies and overtook them. I did not turn back till they were destroyed. A very nice psalm, chapter 18 ya Zaburi ni mzuri sana ukiisoma. Now, let me draw to a conclusion because I wanted us with this knowledge tuweze kuomba. Watu wengi mumeenda mukasubmit mambo ya utukufu ambayo hamkuwa mnajua yanaudhi mahali munaenda. This is where I was driving. Wengi mulianza kuonyesha ueledi wenu mkiwa watoto, lakini wale munaonyesha hamjui ni kina nani. Samson akaonyesha Delilah, inakuwaga ni nywele. Hiyo kunyamaza, tuko pamoja? Tuhamwe. Wengine mlienda mkaanza kuonyesha watumishi vile mko na vipawa, wakajua mko na zaidi yao, kapigwa. Kama wewe mwenyewe umecheka. Toa. Wengine ukaenda kazini ukaanza kung'aa. Hiyo kung'aa usipojua ina attract Balak mwenye anaweka bagi yake hapa, anaenda Mombasa kutafuta Balaam. You're connecting, eh? You're understanding now. And that is what I want us to cure today. Joseph ako busy akimanage nyumba. Kuna mwanamke hapo anaangalia anasema, "Aha, huyu si ni zaidi ya bwana yangu. Tuko na wewe." Ukapewa sahani ya plastic, ya pranyo plastic. Ati umekuwa number 1 shule. Ukaenda umeibeba hivi 3 kilometers kwenda home. Niko number 1, niko number 1. Mtu anapitana na wewe akigongesha fimbo akisema, yaani watoto wangu walishindwa na shule, wamevuta bangi wote. Haka ka huyu mzee ndiko kanafikiria katasoma. So me I'm innocent. Hakuna mtu nimekosea. Israeli hakuna mtu amekosea hapa. Lakini ile uchawi ilianza kufanyika. Hebu nirudishe hapo, nirudishe sasa hapo kwa Numbers 23 verse 1, muone what was happening. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandikie hapa ama utandike hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda. Labda Bwana atakuja kuonana nami na lolote atakalonionyesha nitakuambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya milima. Alifanya hiyo mambo mara kadhaa, akisema toa ng'ombe, toa kondoo, usimame hapo, mimi niende nikalaani.
Na wengi hivyo ndivyo maisha iliharibiwa. Shetani ashindwe. Praise the living God. There are people who are willing to give 7 cows, 7 bulls, just because tu wameona unainuka sana, unakaa ni kama unafaulu. Kuna haja nisome kitu ingine? No. Now you see the world we live in. Nataka tusimame.